Kwenye mahusiano na Mr. Mwanya. Ulimpendea nini?
Tabia yake the way, yani hajajiweka ile kwenye anampenda sana mtu ni kuna matani kwenye mapenzi. Yani hajaweka mapenzi sana mbele, lakini kaweka ile utani. So mtu unakuwa unakaa naye simple, uko free kumwambia chochote, nilimpendea hivyo.
Tupe the first character ambayo unai appreciate kwa Mr. Mwanya.
Oh, sasa hamna. Mimi nilimpenda the way alivyo.
Watu wanazungumza tofauti sana kwa Mr. Mwanya. Kwa wewe, what special ambacho unakiona kwa Mr. Mwanya watu wengi hawakijui?
Hey, nothing to
Ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Mr. Mwanya. Kitu gani ambacho watu wengi hawakijui kuhusu Mr. Mwanya? Ni mtu aina gani?
Ni mtu mwema, yani hana shida ni ile kuringa, hawezi akaringia mtu. Yani mimi nimempenda alivyo, haringi, hana tabia mbaya, anapenda kusaidia watu. Yeah.
Mnaishi na Mr. Mwanya pamoja au kila mtu anaishi kivyake?
No, kila mtu anaishi kivyake.
Ah.
Ndio. Lakini nikijisikia naenda kwake, it's fine. Hata leo mchana nilikuwa naye, nimeshinda naye.
Content gani ya Mr. Mwanya ambayo unaikubali? Content zake ambazo top content ambazo unazipenda, best content za Mr. Mwanya ambazo anazifanya. Content gani ambayo unaikubali zaidi ambayo ushawahi kuitazama kwa kutoka kwake, ambayo ushawahi kufanya?
Kama
Content ambazo anafanya mtandao wa kijamii. Yani zile content, zile video ambazo anatengeneza mtandaoni, ni video gani ambayo unaikubali zaidi kwa kuifanya kwa Mr. Mwanya?
madako
Kwa nini madako yako?
because it's too funny, nimeipenda yani ilivyo yani.
Ulikuwa una uhakika kabisa hapa ex kashachika?
Yeah, 100% nilikuwa na uhakika.
Kwa kipindi unaingia kwenye penzi bado ulikuwa unawaza, bado ulikuwa hujaa kwenye straight.
Yeah, nilikuwa bado of course huwezi ukavamia tu ukaenda mara moja, no.
Lakini day of the end Mr. Mwanya katia ngoma ya madako yako imekuwa kitu ambacho kimekuappreciate kuingia kwenye moyo wake mazima.
Yeah, ni kweli.
Kwa tuseme madako yako ndio imekuingiza kwenye moyo wa Mr. Mwanya zaidi.
Yeah, ni the way anamponda ex wake, mtu unaweza ukaamini kweli hapa hana mtu.
Lakini Mr. Mwanya mbona ametuambia sio kweli, wewe unatuambia kweli.
Kweli.
Huyo ex mbona hajawahi kutokea hadharani kama ulivyoanikwa sasa hivi?
Sijajua inaendana na mtu labda kanipenda sana. Na mimi nimejiamini.
Day of the end wewe huwezi kutokea ukawa ex.
Inaweza ikatokea lakini sidhani kwa sasa, sidhani. Lakini itatokea ndio, lakini Mungu atuepushe.
Okay.
Yeah.
Lakini unaonekana kama shombe shombe fulani hivi. Hem, tupe kabila lako kidogo. Unajua Mr. Mwanya kuna aina za makabila anazozipenda eh?
Mimi nimechanganya. Of course babangu ni Mhindi, mamangu ni Mwarabu.
We, usiniambie.
Yeah.
Mr. Mwanya akaamua aende huko.
Ndio.
Mashallah, ila umependeza.
Ukizungumza habari za ndoa zipo au stories zingine? Hamna stories za ndoa tutegemee?
Subirini harusi.
Harusi itakuwa lini?
Inshallah 2024.
20?
24.
Uhakika.
Inshallah.
Tukae attention kula ubwabwa.
Ndio.
Tujiandaeje mwanzoni mwa mwaka, katikati ya mwaka au mwishoni?
Katikati.
Katikati.
Mr. Mwanya anaweka jiko ndani official wife material.
Yeah.
Una sifa zipi ambazo za kuwa wife material wewe kama wewe? Mr. Mwanya tunaona anapika sana peke yake, analalamika.
Hapana, hata leo nimempikia mimi.
Umepika chakula gani?
Nimepika vingi. Of course aliagiza chips, eh? Lakini mimi niliamua kufanya bites kwa sababu tulikuwa tuna wageni wadogo wadogo pale nyumbani. So nilifanya spring rolls, nilifanya cutlets, nikafanya pia na sambusa.
Okay. Kazi za
Nini?
Nawaahidi kumpenda milele.
Kumpenda milele.
Yeah.
Na tutarajie kwamba kwenye hili penzi hatutakuja kuona haya mengine ambayo tunayaona kwa watu wengine, kwa sababu tunaamini wewe ni mzuri. Kuna wengi wanakuDM sasa hivi, hao mastaa ambao tunawaona, wengine nao wanakufuata.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah, tarajieni kula wali.
Tutarajie kwa wale. Mimi na swali la kizushi kwako bana.
Yeah.
Huenda pia Mr. Mwanya akaiona hii interview. Kwa uzuri ambao shemeji yetu anao, nadhani kuna mastaa ambao wako A-list hapo Tanzania washawahi kumDM shem, lakini ashawahi kumwambia mume wangu, hebu muangalie hadi huyu. Hebu naomba unitajie msanii gani ambaye alishawahi kukuDM hapa Tanzania?
Hapana, siwezi nikataja.
Kidogo kwa shemeji, sio kwa ubaya, lakini huenda alikuDM kwa ajili ya kufanya kazi.
Siwezi. Hapana, hamna aloni DM kwa sababu ya kazi.
Harmonize. Mbona hapa kwa Harmonize umefurahi jamani?
Harmonize. Hamna. Mimi siwezi nikasema kitu kwa kweli kuhusiana na wasanii. Ni kweli wanani DM lakini siwezi nikasema.
Huenda wanakuDM kwenye upande wa kazi, sizungumzie love.
Si kwenye kazi.
Yeah, wanaku Ameachana na mke wake kwa sababu Shetta alikuwa na MDM na anamtaka. Mpaka Beka akaenda kusema kwenye interview. Lakini pia tumeona Slay amegombana na mtu wake kwa sababu ya watu mastaa walikuwa wakimhitaji. Je, kwa Mr. Mwanya changamoto hizi haukutani nazo?
Nakutana nazo but it's fine. Moyo wangu ushaenda kwa mtu mmoja na sio mwingine.
Unapambana nazo?
Yeah.
Sawa, mimi nadhani unafanya kazi nyingi sana TikTok na mimi pia ni mmoja ya shabiki yako mkubwa. Nataka nifahamu unatengaje muda wako kwenye mahusiano na hivi ambavyo unavifanya?
Kuhusu ni muda wa kutenga kuwa naye na muda wa kuwa TikTok. Muda unapatikana. Yeah. Unaweza ukakuta labda cause mimi sikai naye nyumba moja. Lakini kuna muda pia nakuwa naye, naenda kwake yuko, we have fun. It's fine kama leo nilikuwa naye fresh. Lakini sio muda
Changamoto siku hizi ya mambo mengi wanazungumza, ukiwa kama superstar, ukiwa kama kijana mzuri, mrembo, kuna changamoto za maisha, kila kitu unakutana nacho. Vipi, umewahi kusikia vitu ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na mambo ya afya ya akili?
Afya akili.